Kwani nakosea? Kwani nakosea wapi?
Mume wangu, hapo mwanzo ukiniambia maneno mazuri ya kunithamini, ya kunifariji. Mume wangu, leo upendo mwanzo upo wapi? Mbona sasa umebadilika sana?
Yale yote yalikuwa ni zamani. Alafu usilete history kwenye somo la hisabati.
Mume wangu, hivi unahisi unaofanya upo sahihi kweli? Inafikia hatua unaletea mwanamke ndani kwenye kitanda wote tunalala mimi na wewe mume wangu kweli? Wewe unahisi upo sawa?
Mama Walda, unajua leo kichwa changu kimetulia sana. Ni bora ukae kimya ili kuwe na amani humu ndani kuliko kuanza kuyaamsha majini yangu alafu ukashindwa kuyatuliza.
Baba Warda, mimi naomba tuongee. Maana sifurahishi na mwenendo ambao tunaishi humu ndani. Umebadilika sana Baba Warda. Familia yangu bado inakuhitaji sana mume wangu. Wewe ndio baba wa familia. Familia hii inakuhitaji ili uitetee na kuipigania. Mume wangu, mimi nakupenda sana, lakini sifurahishi na haya.
Unajua maneno yako na methali zako zisizokuwa na maana ndio ananifanya mimi nimpe thamani sana mwanamke wa nje ambaye ananisikiliza na kunijali. Nakwambia sitaki kelele, bado unaendelea.
Sawa Baba Warda. Leo mimi nazungumza na kuviona kelele, lakini ipo siku utakumbuka maneno kutafaka katika akili yako.
Toka. Toka! Mshenzi wewe.
Ah, ndugu wangu huyo.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Ndugu wangu, na jambo kidogo nataka nizungumze na wewe. Kuna usia mama katuachia na tunapaswa kutekeleza, yaani mimi na wewe.
Usia gani wa kaka?
Kwanza napaswa kuwa msiri na usimwambie mtu yoyote. Na hii ni amri, sio ombi.
Kaka, mbona sikuelewi?
Jiandae usiku wa leo nije kuelezea nini mama katusia na nini mama anataka tutekeleze. Tumemaliza.
Rumi, hebu subiri kidogo. Samahani lakini kama utakuwa nakupotezea muda wako. Maana sasa hivi nataka nije kwenu.
Sasa hivi nitaka nije kwenu.
Hivi wewe utaacha kunifatafata na kunisimamisha njiani mpaka lini?
Sawa, naelewa kuhusu hilo. Lakini kumbuka ni mwanafunzi mwenzangu na pia ni binadamu. Unapokosea napaswa nikuelekeze na Kuelimisha kwanza unapita sio sahihi. Sasa mimi kosa langu liko wapi hapa?
Unajua unanichekesha sana eh? Ina maana wewe una uchungu sana kuliko mimi au kushinda mamangu eh? Sitaki unifuatilie. Na alafu ukome iko kimdomo chako.
Sawa. Nitapunguza kamdomo. Ila ipo siku haya maneno yangu utakuja kuyakumbuka.
Ndiyo. Lazima atakumbuka na si kidogo. Machozi yakitiririka huku kichwani akifikiria thamani yako na kwa nini hakukusikiliza.
Sawa blaza, lakini umekuja tu. Unajua tuko tunazungumzia jambo gani?
Ndiyo. Ndiyo najua. Mdogo wangu, unaitwa nani?
Naitwa Lumi.
Sawa. Lumi, ni bora uwekeze muda wako kwenye masomo kuliko kufuata hisia zako, zitaharibu maisha yako.
Kaka, mbona sikuelewi unazungumzia kuhusu nini?
Najua unanielewa nini namaanisha, ila unajifanya unielewe nini namaanisha. Sasa ipo siku utakuja kutambua elimu na hisia, kipi kianze na kipi kifate. Naitwa Sendekwa, mzee wa kuatindilila, wa kuatindilila.
Da. Natamani angekuwa kakaangu. Angekuwa ananipa maneno ya busara mengi sana na kunielekeza vitu vingi sana. Kwa hiyo nisendekwa mzee kwa tindi ila. Chukua hiyo.
Koma wewe. Wewe ndio uliosababisha mimi wapita njia niongelee maneno ya ovyo na kuniona mimi wa ovyo. Alafu kingine, mambo yangu mimi na familia yangu wewe hayakuhusu. Sitaki uje kwetu.
Poa.
Yaani shoga yangu unajua, yaani yule mwalimu mzima akifundisha kwanza simuelewi na ule mtumbo wake.
Hey, yani mimi somo lake siandiki na kunichapa anipigi.
Ana tumbo kama pipa. Hey, ana mtumbo kama pipa. Yaani natamani hata siku nimkamate ile nimpige mjiwe. Yaani nimkavue kweli kweli.
Hey, we.
Hey,
Ngoja nimeze darasa 7 ni mwalimu yule nimempangia. Subiri kwanza. Walda, hivi unajua kakaangu simuelewi hata kidogo.
Humwelewi? Unamaanisha nini?
Anadai kuwa kuna usia mama katuachia, na huo usia itabidi nitekeleze, yaani mimi na yeye, na nisimwambie mtu.
Sasa mbona umeniambia huoni ni hatari?
Sitaweza kumwambia kama nimekwambia. Na usiku wa jana ndio alitaka kunielekeza hila, aliondoka akarudi asubuhi.
Usiku?
Ndio, ni usiku alitaka kunielekeza.
Kwa nini usiku? Ila tuachane nalo, maana mimi mwenyewe na mtihani na mtatuzi simjui.
Haya, ngoja tuone mwisho wake.
Wewe Lumi, mbona umechelewa sana na nilichokutuma kiko wapi?
Yaani nimeenda kwa Mama Mbula sijakuta. Nimeenda kwa Mangi mikate sijakuta. Ndio maana nimechelewa kurudi.
Maduka yote nayoyajua mimi umekosa mkate.
Kwani mimi hapo kosa langu liko wapi? Mimi nimeshakwambia mikate sijaona, sijaona.
Wewe Lumi, mbona unaongea na mimi kama unaongea na mke mwenzio? Ina maana maduka yote mpaka kwa Mangi umekosa, wakati mimi jana tu nimeangalia mikate ipo. Leo unaniambia mikate hakuna, au hiyo hela umetupa?
Sasa mimi hela nitupe, mimi mtu mzima natupaje hela? Huko nilikotoka nimetibuliwa, naona kuja kunitibua.
Na mbona umechelewa? Na huyu aliyekutibua ni nani?
Wewe elewa nimetibuliwa basi.
Lumi, ujue kama mimi ni mama yako. Na huyu aliyekutibua ni nani? Na mbona umechelewa kurudi? Kama umetibuliwa kwa nini usirudi kuniambia?
Jamani, huyo alionitibua mimi haipasi kumjua. Si nishakwambia nimekosa, hayo maneno yote ya nini?
Mtoto lingine ni jeuri jamani. Kama haikuzaliwa. Mimi nimekosea wapi mimi mwenzenu? Au kosa langu kuzaa?
Asha, kuna vitu muda vinajitokeza na kila nikifikiri sipati majibu, ila nahisi kwako utapata majibu sahihi.
We kaka, vitu gani hivyo? Na unataka nikupe majibu gani?
Kuna wakati nikishtuka usiku nikiwa naenda msalani, nikija kuchungulia chumbani kwako sikukuti. Hivi unaweza kuniambia unaenda wapi?
Wakati kaka unakuja kuniangalia, mimi nakuona, ila wewe huwezi kuniona.
Unajua sikuelewi. Yaani unaniona alafu mimi sikuoni. Alafu sikia, sipo kwenye mudi ya masiala hapa. Alafu kumbuka mama amesafiri, mimi ndo ninayekuangalia. Usiku naenda wapi?
Wewe ni mkubwa kiumri, kuna vitu huvijui, na mimi ni mdogo kiumri, kuna vitu navijua. Ni heri ungekaa kimya, wache kufuatilia mambo ambayo hayakuhusu.
Mtoto sijui kawaje sasa hivi.
Waruki. Waruki.
Nani wewe?
Hebu toka tuondoke bwana, tuwahi kurudi.
Nyie tena. Mnataka nini kwenye maisha yangu? Sikia. Kila mmoja abebe msalaba wake ili tuishi kwa amani. Nisijitie mwamba kubeba kwako alafu kwangu mimi ukanishinda.
Duki. Mbona sielewi? Na unamaanisha nini? Jana tulikubaliana kila kitu na ukasema niwahi kufika ili uweze kunipeleka kwa mganga. Sasa unanichanganya.
Ndiyo jana nilikwambia, lakini kwa sasa hapana. Ni bora utafute rafiki mwingine ambaye anaweza kusaidia kwenye jambo lako. Lakini mimi hapana. Maisha yangu mimi ni bora kuliko msaada atakaokupa.
Lakini Duki,
Hakuna cha lakini. Mbona hutaki kunielewa? Nikwambie nini ili unielewe? Mapu, wewe ni rafiki yangu. Tunasaidiana kwa mambo mengi sana. Lakini hili hapana. Kwa maana nikikusaidia jambo lako litakaa sawa. Lakini maisha yangu mimi yatakuwa hatarini.
sawa. Hisia zangu zimetuma tofauti. Nilidhani wewe ni rafiki bora sana katika maisha yangu. Kumbe sio. Acha tu nipambane. Kwa kweli si furaha. Kwangu mimi ni kilio. Naomba niondoke.
Napiga moyo konde, siku ziende, siwezi kunywa pombe, bora nkonde.
We nenda.
Napiga moyo konde, siku ziende,
Nafsi inanisuta. Natamani sana kumsaidia, lakini kwa maneno aliyoniambia yule mama, siwezi kumsaidia.
kosa langu, kosa langu, kosa langu, liko wapi kosa? Kwani nakosea? Kwani nakosea? Kwani nakosea wapi mimi? Kwani nakosea? Kwani nakosea? Kwani nakosea wapi mimi? Mchawi haoni ajabu kumtoa ng'ombe kafala, shida yake alipate jibu,